Katika kuangazangaza unavyotazama, ni taifa gani ambalo unaliona hili hapa hivi mwaka huu unarudi na kombe nyumbani?
Kwa mimi naona Ufaransa mapema tu, mapema sana,
Ufaransa. Kwa nini Ufaransa sio Argentina, sio Spain? Kwa nini Ufaransa in short?
kwa sababu ni timu moja kali sana ya Kinyamwezi.
Eh?
Mimi natembea na Ufaransa.
Na wewe pia Ufaransa. Olise ni balaa sana.
Da, balaa sana.
Dembele yupo.
Vyuma yani huko mimi nakwambia mzee wangu, huko ni vyuma juu ya vyuma.
Morocco.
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 Kutoka Afrika. Kwa nini Morocco?
Anachukua Morocco.
Mtazamaji wa FGA TV, karibu kwenye Sports Recap, kipindi ambacho kinakuletea taarifa za kimichezo. Na leo kapteni, nimefika hapa Meliwa, pande fulani za Don City Dodoma, kwa ajili ya kuzungumza na wanetu ambao wenyewe wanasema kwamba kuna mataifa ambayo wanaona yanaenda kuwa mabingwa wa World Cup 2026 pale Marekani, Canada na Mexico. Hii ni Sports Recap, behind the camera ni Goro ambaye anahakikisha kwamba unapata shot kadhaa katika uangavu HD. Kapteni, nitazungumza nao soon tu, utaenda kuwasikia mashabiki wana nini kuhusu World Cup 2026 pale Marekani, Canada pamoja na Mexico. Niko na mwanangu hapa, tunaenda kusikia yeye ana maoni gani kuhusu World Cup ambayo inafanyika pale Marekani, Canada pamoja na Mexico. Mwanangu vipi?
Safi.
Tunajua kwamba zimebaki siku chache Canada pamoja na Marekani na Mexico tutaenda kushuhudia michuano ya World Cup 2026. Katika kuangazangaza unavyotazama, ni taifa gani ambalo unaliona hili hapa hivi mwaka huu unarudi na kombe nyumbani?
Kwa mimi naona Ufaransa mapema tu, mapema sana,
Ufaransa. Kwa nini Ufaransa sio Argentina, sio Spain? Kwa nini Ufaransa in short?
kwa sababu ni timu moja kali sana ya Kinyamwezi
Eh? Ina mastaa kibao.
sana.
Ni star gani pale Ufaransa ukimwona kwamba huyu kweli anaweza kanipa kiburi mimi kama mwana Faransa?
Pale mimi namkubali Dembele, Mbappe.
Mbappe yupo, kina Cheki hapo.
Sijui kama Giroud.
Unawekea nani? Hata kama kwenye ile issue zima ya kuwekeza unaweza kuwapa Kongo akafanyia jambo.
Kongo ana kitu.
Wakina Wissa.
Ya.
Bwana huyu hapa anasema kwamba France kulingana na kikosi ambacho kipo this time around wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa World Cup pale Marekani, Canada na Mexico. Sio huyu mwenyewe, niko na mwanangu hapa mwingine ambaye nitazungumza naye. Mwanangu sogea tuweze tu exchange kidogo. Na mwanawetu hapa nataka yeye afunguke. Mwanangu, umemsikia mwanawetu hapa amezungumza. Mwanangu tukakaa hapa tukaendelea na show. Kwa upande wako World Cup pale Marekani, Canada na Mexico, ni taifa gani kwa upande wako unaona ili hapa hivi mwaka huu fresh inaweza ikafanya jambo?
Mimi natembea na Ufaransa.
Na wewe pia Ufaransa.
Na
Ni Ufaransa.
vyuma.
Kama nani?
Da, yule mzee wa kwenda kutesti kwanza uwanja nini unajua?
Olise ni balaa sana.
Da, balaa sana.
Dembele yupo.
Vyuma yani huko mimi nakwambia mzee wangu, huko ni vyuma juu ya vyuma.
Wewe kama Ufaransa unatamani ukutane na taifa gani finali afu wachape goli nyingi?
Argentina.
Argentina kwa mara ya pili unamtaka?
Kama kawaida. Uhakika Argentina, yani Argentina.
Argentina na Messi bado yupo.
Sawa. Messi sisi huku tuna watoto wadogo wadogo. Messi mzee sasa hivi.
Messi kachoka.
Muda ushaisha huko.
Anasema kwamba Messi kachoka, wanamtaka Argentina tena. Argentina ambaye ametoka kumfunga France kwenye World Cup iliyopita, lakini this time around anasema kwamba amejipanga, basi Argentina aje na atapokea nyingi sana. Mwanangu, niko na mwanangu hapa naye. Sogea mwanangu, tuweze kumaliza hapa. Umesikia wanetu hapa wamezungumza kwamba wenyewe ni France. Wa kwanza amesema ni France, wa pili France. Wewe kwa upande wako na wewe ni France ama namna gani?
Mimi niko Argentina.
Argentina. Wewe unamkubali Messi sana?
Yeah, Messi namkubali. So
Na unamtaka France finali ama nani?
yote atakaye France team.
Goalkeeping ama kwenye score magoli?
Faransa hana watu nyuma.
Kwenye defensive line.
Defense hana watu.
Lakini kuanzia kwenye kiungo.
Na yani kuanzia defense mpaka kwenye midfield hana watu.
Mwanangu, umemsikia mwamba hapa anachokizungumza ni kweli?
Mimi nakwambiaje, mapema sana. Wanaume
Wanakula chuma nyingi.
ndo tunavyoanzaga hivyo yani.
Wanasema kwamba defensive line wakina Konate wanapitika sana.
Huyo Dembele wanamzuia Dembele huyo. Wenyewe wanamzuia Dembele.
Kwa hiyo Konate hakika defensive iko.
Mapema sana ni brother trip hii. Hii round ya kwanza tu tayari.
World Cup iliyopita Argentina alichukua ubingwa, mnauona anaenda kutetea tena ama hatua za mwanzo tu itakuwa hoe bin taban?
Hapo ngumu kusema kama anaenda kutetea tena, lakini ngoja tuone nini kitaenda kufanyika tena.
Lakini kwa mastaa ambao wameitwa, wewe kama mshabiki wa Argentina umeridhishwa kuona kwamba mastaa ambao wameitwa wanaweza kufanya.
Na imani na timu yangu.
Okay. Mtazamaji wa FGA TV, tuko mtaani. Issue kubwa leo ni prediction kutoka kwa wananchi ambao wako mtaani.
World Cup 2026 Canada, Marekani na Mexico, nani atakwenda kuwa bingwa? Wametoa maoni yao. Kapteni Chacha, niko mtaani na Ahmad Ali. Tunaenda mtaani mwingine kuona mashabiki wana nini kuhusu World Cup 2026 Marekani, Canada pamoja na Mexico. Hii ni FGA TV. Mwanangu vipi?
Poa sana.
Canada, Marekani pamoja na Mexico World Cup 2026. Taifa gani ambalo kwa upande wako unaliona kwamba hili mwaka huu ni noma zaidi?
Mimi mwangu naona Ufaransa mwangu inaweza ikabeba kombe hili.
Kwa nini Ufaransa?
Ufaransa kwa sababu ina wachezaji ambao wanajimudu, wenye nguvu na wenye uwezo wa kubeba hili kombe hili.
Mchezaji gani ambaye unamuona Ufaransa mwaka huu anaweza akafanya jambo?
Akina Mbappe, Ousmane Dembele pale, Olise.
Olise.
Yaani pale wachezaji wadogo wadogo pale wakina N'Golo Kante pale, japokuwa ile namna gani, lakini lazima watetee hili kombe lilije.
Ufaransa wamekuwa na kikosi kizuri sana, walichukua World Cup 2014, 18 wakacheza finali Argentina, lakini tuliona performance iliyokuwepo 2-2 mpaka extra time. Unaiona finali ya Argentina na Ufaransa this time around, ama kama Faransa unatamani kumuona nani hapo kwenye finali?
Yaani ambaye atakayefunga sana magoli.
Unatamani kumuona France akicheza nani finali? Spain ama nani? Unamtaka nani finali ili mbondo uchukue ubingwa?
Namtaka Ufaransa ili kwa sababu ya kulipa kisasi. Namtaka Argentina kwa mara ya pili.
Argentina. Kwa mara ya pili tena. Argentina Messi bado yupo lakini.
Kwa kulipa kisasi namtaka na huyo Messi awepo.
Bwana France leo mtaani ndio habari mjini. Tumeongea na mashabiki kadha wa kadha, lakini wanaipa France prediction kubwa sana kuchukua ubingwa wa World Cup 2026 pale Marekani, Canada na Mexico. Nataka uniambie mwanangu kitu kimoja. N'Golo Kante this time around ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Unatamani kuona kwenye first 11 kulingana na ubora wake, experience ya michuano ambayo amekuwa ameicheza?
Natamani aanze sana.
N'Golo Kante mbele ya Tchouameni.
N'Golo Kante mzoefu.
Tchouameni abaki.
Tchouameni abaki, N'Golo Kante mzoefu wa mashindano haya.
Lakini kuna Kounde pale.
N'Golo Kante atabaki kuwa N'Golo Kante.
N'Golo Kante atabaki kwa N'Golo Kante. Captain ndani ya Meliwa Don City Dodoma. Segment yetu leo ni moja tu, prediction za wanawetu kutoka mtaani. Ni taifa gani ambalo wanaenda kuchukua ubingwa World Cup 2026 Canada pamoja na Mexico? Nikutana mzee wangu hapa, nataka atoe utabiri wake. Mzee, heshima yako kwanza.
Marahaba.
Bwana, World Cup 2026 Canada pamoja na Marekani, kwa upande wako ni taifa gani ambalo unalipa asilimia kubwa kuchukua ubingwa?
Morocco.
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 Kutoka Afrika. Kwa nini Morocco?
Anachukua Morocco.
Waarabu. Kwa nini Morocco? Kuna mataifa mengine kama Argentina, France na Hispania. Wewe kwa nini Morocco?
Naiaminia hiyo.
Kulingana na performance ambayo ameonyesha msimu uliopita. Mzee wetu hapa anasema kwamba Morocco ndio taifa ambalo unaenda kuchukua ubingwa. Bwana, mimi leo kwa leo sina la ziada, lakini niseme kwamba hii ni FGA TV, kipindi ambacho kinakupa taarifa za michezo ambazo zimetokea na zile ambazo zinaenda kutokea. Shout kwa Ahmad Ali kutoka Mtaani, mtu ambaye alikuwa nyuma ya kamera ambaye anahakikisha kwamba naonekana kwa ungavu zaidi. Kesho nayo ni siku kwa leo. Nafunga Kapteni Chacha kutoka hapa Meliwa, Town City Dodoma. Tukutane kesho tena ndani ya Sports Recap. Hii ni FGA TV.